Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, kama nilivyokuahidi kwamba nitakuletea mwendelezo wa jambo ambalo amelifanya Diamond Platnumz. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Diamond bwana aliweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba alikuwa anazungumzia suala la yeye ndiye msanii ambaye amepata views wengi zaidi kwa mwezi Juni, kwa sababu yeye ndo ameongoza katika hiyo listi. Akaiposti hiyo listi, alafu akaandika pale chini kwamba Simba na wanaye, kutokana na kwamba katika hii listi yeye ameongoza namba 1 akiwa na views milioni 33.7, Rayvanny akawa namba 2 milioni 23.1, alafu Zuchu akawa namba 3 milioni 13.7, Mbosso akawa namba 4 milioni 11.6. Kwa hiyo mpaka hapa unaelewa kwamba kuanzia namba 1 mpaka namba 4 Harmonize hayupo. Harmonize amekuja kukamata namba 5 akiwa na views milioni 11. So hii bwana imekuwa ni kama vile furaha kidogo kwa Diamond Platnumz kwa sababu yeye na watu wake wa karibu wameongoza hii list, wametop hapo kuanzia namba 1 mpaka namba 4, alafu Harmonize ametupwa namba 5 kwa sababu kwa kawaida huaga Harmonize anachezaga namba 2 au 3, lakini kwa mwezi Juni Harmonize ameshuka mpaka namba 5. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo tunaelewa kwamba Harmonize ameshuka na Diamond amechukua hiyo nafasi kujitamba kidogo, ameandika kwamba Simba na wanaye, alafu akaweka emoji pale ya kucheka katika Insta story yake, jambo ambalo wadau wengi sana walikuwa wameshaelewa kabisa kwamba hili ni dongo la Diamond kwenda kwa Harmonize, kitu ambacho Harmonize bwana hajakiacha kipite. Harmonize akaja akatia akaja akajibu. Bwana ni kwamba Harmonize amejibu mashambulizi. Tulijua tu kwamba atafanya hivyo na kweli amefanya. Harmonize haja disappoint, hajaacha hii issue slide, amekuja na click back, ame clap back, yani kwamba na yeye pia amekuja kumjibu. So habari ambayo imesambaa sasa hivi huko mitandaoni ni kuhusiana na jibu ambalo amelijibu Harmonize. Kwa mujibu wa Konde Boy bwana amekuja kuonyesha au kusanua kwamba Diamond anaongoza kwa views lakini katika trending hayupo. Umeona? Yani Diamond anaongoza kwa views YouTube kwa mwezi Juni, lakini mwezi Juni huo Diamond hajakanyaga trending namba 1 mpaka namba 5. Lakini kwenye views anaongoza, na ni kitu cha kawaida kinaeleweka kwa sababu nyimbo za Diamond zinaangaliwa continuously. Diamond anaweza asiangalie, asiweke, asiachie ngoma mpya hata kwa muda hata miezi 4, lakini akaongoza kwa views kutokana na kwamba ndiye msanii ambaye ana nyimbo nyingi ambazo zinatazamwa na watu wengi, japokuwa hajatoa nyimbo lakini watu wanatazama kwa sababu jamaa ana subscriber wengi sana na milioni 9. Subscriber milioni 9 sio jambo dogo. Almost milioni 10 apate ile Diamond Play Button kwa sababu sasa hivi ana gold. Umeona bwana? So Harmonize ame clap back, amemjibu Diamond, ambapo na leo kuna page nyingi tu hapa zimeripoti kuhusiana na swala hili, na yeye pia kupitia kurasa wake wa Instagram ameposti, ameuliza where are you daddy. Kuna list ambayo ameiweka ya trending music video huko YouTube kwa mwezi Juni 2024 tarehe 29, ambapo Harmonize ameiposti hiyo screenshot katika Insta story yake, alafu akamuuliza where are you daddy, yani kwamba wewe Diamond hapo uko wapi baba? Kama unajiita wewe ni baba na uko na wanao na waongoza, je kwenye trending mbona baba haupo? So huo ndio ujumbe wa Harmonize, ambapo hapa kuna page imekuja imeripoti, imeandika kwamba Harmonize amemjibu baba yake Diamond. Alafu hapa sasa katika caption wakaandika hapa kwa urefu zaidi, wameandika kwamba baada ya star wa muziki Diamond Platnumz kuonyesha kujivunia vijana wake ambao amewaongoza kwenye muziki wakiwa kwenye listi ambayo imeongozwa na yeye mwenyewe ya wasanii ambao wametazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube kwa mwezi Juni, Harmonize ni kama amerudisha majibu kwa Diamond Platnumz baada ya kushare pia listi hiyo ya nyimbo maarufu zaidi kwa kila siku katika mtandao wa YouTube, ambapo kwenye listi hiyo hakuna ngoma hata moja kwenye kuanzia namba 1 mpaka namba 4 na ya Diamond, na kuuliza kwamba baba wewe huko wapi? Amesindikiza na ujumbe huo. Of course katika hii screenshot ambayo ameipost Harmonize ya kumjibu Diamond inaonyesha list ya ngoma 4 hapa ambazo zina trend huko YouTube, most popular videos, ambapo namba 1 ni Sensema ya Rayvanny na Harmonize, namba 2 ni Siji ya Zuchu video hiyo, namba 3 ni Binadamu ya Kontawa na Harmonize, namba 4 ni Harmonize na Marioo Disconnect. Umeona Diamond hapa hayupo. Kwa hiyo hili ndio jibu ambalo Harmonize amemjibu Diamond Platnumz, na ni kitu ambacho tulikuwa tuna expect. Kusema tu ule ukweli ni kitu ambacho tulikuwa tuna expect kwamba it's just a matter of time, yani ni swala la muda tu Harmonize atamjibu Diamond, na kweli amefanya hivyo. So wadau huko mitandaoni bwana, imekuwa ni segere huko, imekuwa watu wanaserebuka sasa hivi katika comment section, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho kimejitokeza baada ya Diamond kujibiwa na Harmonize, baada ya Diamond kumtambia Harmonize kwamba Ngoma zake zinaenda, yani yeye ndo anaongoza kwa views, lakini yeye yuko na wanae. Kwa hiyo yani wakina Harmonize ni kama vile watoto tu kwake. Of course yeye ndo amewaintroduce katika game ya muziki hapa Tanzania kupitia muziki huu wa Bongo Flava na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize amemjibu. Sasa wadau wengi sana hapa wamekuja kuweka maoni yao na nitakusomea comment moja baada ya nyingine, lakini kabla hujafika mbali nataka nikukumbushe usubscribe kama bado hujafanya hivyo, na comment zako pia, na wewe pia ukiweka maoni yako hapo chini katika comment section tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So tukirudi kwenye point ni kwamba kuna mtu hapa anaitwa Aneti 17 amesema kwamba bwana aache ujinga na yeye huyo Harmonize. Diamond kajiita yeye na wanae wawili hapo ambao ni Zuchu na Mbosso, hao wengine sio wake. Sasa mbona analeta shobo? Kwa kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba Harmonize aache shobo, Diamond alikuwa anamaanisha wanae ni Zuchu na Mbosso ambao wako pale juu pamoja na Rayvanny huenda, wala yeye hajawa considered. Lakini yeye amekuja kudandia kwamba na yeye pia ni mwanae, amekuja kumjibu baba wewe uko wapi katika trending YouTube. Huyu hapa anaitwa Kayon Innocent Man amesema kwamba bwana Mzunde ni kitu kibaya sana, asiambiwe mtu kwa kweli. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli huyu jamaa anamjibia kwenye video, ukimuuliza Mondi katoa video lini atajiona kweli jamaa anazingua. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Alikiba hana nyimbo miezi 6 na hadi kaachia juzi, lakini nawaambieni ukweli, king ni king. Kuna mtu ameandika hivyo. Mgaya 4779 ameandika kwamba mbona hata yeye pia hayupo hapo, yupo Rayvanny na Sensema. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, amesema kwamba bwana dahe bwana mabangi ligi Harmonize apelekwe Milembe, sio mzima huyu jamaa. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment, anaitwa Godfrey Raphael amesema kwamba Alikiba yupo kwenye listi, Lavalava hayupo, ikiwa King bado kadondosha magoma. Kuna mtu ameandika hivyo. Of course, watu wengi sana naona wamekuwa wakimzungumzia sana Lavalava kwamba ni msanii wa WCB, ni mtoto wa Diamond, tunaweza kusema hivyo kutokana na kwamba yuko katika lebo yake, lakini katika hizi listi bwana Lavalava hatumuonagi. Umeona? Moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakivizungumza huku mara kwa mara ni suala la Lavalava kuto kuonekana katika listi hizi za wasanii au za ngoma ambazo zinafanya vizuri, au katika listi kwa ujumla ya wasanii ambao wanapata views na kufanya vizuri zaidi katika muziki huu hapa Bongo Flava. Kwa mtu hapa anaitwa Joseph Stefano Family amesema kwamba mzee wa kibango nyota imegoma kabisa kuwaka, alafu akaweka emoji ya kucheka. Hiyo anamzungumzia Lavalava, ndiye mtu ambaye ametoa nyimbo ya kibango na Diamond, lakini anadai kwamba nyota imegoma kabisa kuwaka, kwamba mpaka leo hii tunamuona anasuasua. Kwa mtu mwingine kwamba Harmonize hawezi kushindana na Diamond bwana, acha kuwa unalazimisha vitu ambavyo vimeisha shindikana. Kuna mtu hapa amesema kwamba Harmonize hawezi kushindana na Diamond. Kuna mtu hapa anaitwa Sunflower Oil anasema kwamba bwana hivi kuna anaye okay, haya huyu amekuja kuuza biashara zake. Kwa mtu anasema kwamba bwana naombeni mumtagi vizuri Diamond na yeye pia aone majibu ya Harmonize. Umeona bwana, kwa hiyo watu wanataka Diamond aone na yeye naye tuone kama atatoa jibu lolote. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.